Hii ni Bugoma TV. Habari.
Nilikuwa ninajaribu kueleza kwamba katiba nzuri, kwanza niseme kwamba katiba nzuri yoyote inakuwa imetoa maelezo katika mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni swala la demokrasia, kwamba mamlaka ya wananchi vijijini na mijini, kwamba wananchi yaani raia ndio wenye mamlaka ya kuamua mambo kuhusu hatima yao, maisha yao na taifa lao. Na maamuzi yale yanatolewa hasa kwa kupitia mrengo wa demokrasia, hasa kwa mfano eneo la uchaguzi, kwamba ni lazima ili kuwa na taifa ambalo wananchi ndio wenye mamlaka ya kutoa maamuzi kuhusiana na uongozi wao, kuhusiana na rasilimali zao, kuhusiana na vitu vyao, ni lazima mfumo wa uchaguzi huwe ni mfumo ambao unaweza kutoa viongozi bora. Na mfumo ambao unaweza kutoa viongozi bora, ni lazima mfumo huo wa uchaguzi uwe ni mfumo uchaguzi ambao unaendeshwa kwa chombo huru. Chombo huru ni kila ambacho hakisimamiwi na chombo na chama chochote kinachoongoza au ambacho kinagombea. Chama kinachogombea uchaguzi, chama ambacho kiko madarakani kinataka kutetea madaraka yake kwenye ya uongozi, hakipaswi kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo kinatakiwa kuwepo chombo huru. Kama ni tume huru, basi iwe tume huru ya taifa ya uchaguzi. Haya yote ili demokrasia iwe ya halisia, ambapo wananchi wanakuwa ndio wenye mamlaka ya mwisho kupitia sanduku huru la kura, ni lazima katiba iwe imeainisha kikamilifu ni kwa namna gani uchaguzi utafanyika kwa uhuru, uadilifu, uwazi na uhuru wa kiwango cha juu, ili wananchi waweze ile kura ya mwananchi iweze kuwa ndio na sio vinginevyo. Kwa hiyo lakini tulikuwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha katiba yetu kuna mazuri gani na udhaifu gani, ili wananchi waweze kusimama kwa kuelewa na kujiamini kudai katiba mpya. Na yako mambo mengi tumeonyesha. Kwa mfano maeneo yale ambayo yanampa rais madaraka makubwa sana. Unajua mahali popote mtu mmoja akiwa na madaraka makubwa sana, tayari umeshaondoa demokrasia, kwamba sauti ya wananchi tayari imeshatupwa mbali, mamlaka ya wananchi yameshatupwa mbali.
Majina naitwa Simon John maarufu kama Sam wa Sam, ni mkurugenzi wa Youth Redemption Organization. Sisi kama shirika tumejifunza vitu vingi na tumepata elimu sisi kama wenyewe, na tunaenda kuwa sehemu ya mabalozi, kwa sababu tunapozungumzia katiba tunazungumzia nchi, tunapozungumzia katiba tunazungumzia maisha ya mtu. Kwa sisi kama shirika tumelichukua na tumepata elimu kubwa kutoka kwa wataalamu, wametuelekeza ni wabobezi wa hizi mambo. Tunashukuru sana kwa sababu tumeona mwitikio.
Jina ninaitwa Ana John Nchagwa, ni kiongozi shirikisho la vyama vya ulemavu ngazi ya mkoa wa Katavi, lakini ninasimamia kundi la watu wenye ulemavu wa akili. Kwanza niwashukuru wadau hawa kwa kuweza kutufikia mkoa wa Katavi. Ni haki yetu kudai katiba kwa sababu kutokana na elimu tuliyoipata mapungufu ni mengi, ni mengi, ni mengi sana yaliyomo ndani ya katiba ambayo yanahitajika marekebisho, lakini vile vile yanatakiwa yatungiwe sheria ambazo inaweza ikaiongoza, kwa sababu kila jambo pasipo kuongozwa na sheria, taratibu na kanuni, ina maana kwamba wajibu au uwajibikaji wa yale ambayo tunakwenda kuyatekeleza katika nchi yako kunakuwa hakuna. Ni vema katiba hii ikafanyiwa marekebisho. Tumeona mapungufu mengi yamelenga sana kwenye masuala ya demokrasia, haki.
Kwa jina naitwa Placido Peter Kameme, ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu walemavu mkoa wa Katavi. Elimu iliyotolewa mle kuhusu na mambo ambayo yako kwenye katiba tunaoitumia, mapungufu yako mengi kwenye katiba iliyopo ambayo Mengine hata sisi wenyewe watu wenye ulemavu tunayaona kwamba hayana afya kwetu sisi. Kwa nini nasema hayana afya kwetu? Kuna ile sheria namba 10 ya mwaka 2010, sheria ya watu wenye ulemavu. Lakini mimi kama mwenyekiti nikiangalia ni kama hawajaichukua kabisa kuisimamia ile sheria, ambayo ile sheria ndio inayolinda haki zetu za watu wenye ulemavu. Kwa nini nasema hivi? Wanatambua kabisa kwamba sisi walemavu ni kundi kabisa maalum ambalo linahitaji.
Jina naitwa Naftali Morris. Tumeweza kuelewa katiba namna gani inaweza ikafanywa marekebisho, lakini pia namna gani katiba ikitumika vibaya inaweza kutuangamiza au kutukandamiza makundi mbalimbali ya jamii, hasa walemavu, wazee na kadhalika.
Mimi kwa jina naitwa Juma Kabwe, ni mkazi wa Mpanda, ni mkulima shughuli zangu, lakini kwa kadri nilivyoguswa na kongamano hili, kwa kweli nimefarijika sana, hususan swala zima la katiba. Wengi tulikuwa hatufahamu katiba ni nini, na wengine hata kuiona walikuwa hawajaona. Nafikiri katiba ni ya viongozi tu kule au ya vyama vya siasa. Kumbe katiba kwa maelekezo tuliyopata humu ndani, ni katiba ni ya kila mwananchi, na sisi ndio tuna majukumu makubwa ya kuiunda katiba. Lakini yale mawazo ya zamani wenzetu walioendesha kongamano, kwa kweli tunawapongeza sana sana sana. Tumeamka na ujumbe huu tutafikisha kwa wenzetu, jamii tunayoishi nayo, kwamba tujiandae sasa kipindi kitakachofika cha kudai au kuomba katiba mpya, basi tushiriki kikamilifu kutoa mawazo kama tulivyojitahidi sisi leo kutoa kwa uchache hayo mawazo yetu.
Hii ni Bugoma TV. Habari.